Karibu na karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji wa The City Show. Mimi nakukumbusha tu kama huja subscribe, we subscribe alafu usisahau kuweka alama ya kengele ili tukidondosha kichupa tu wewe unakipata moja kwa moja. Usisahau pia nahodha wako ndo mimi Bwana Kiaisha aka Professor Siwa. Nakwambia na mabibi tisa lakini wote wana mabwana zao. Sasa leo ndani ya nyumba tupo naye Boy Maestro, jamaa fulani wanachana zaidi ya Shanuo, na leo atakuwa anatujuza zaidi yeye ni nani na anafanya nini mjini. Karibu bosi wangu.
Yeah, asante sana, asante sana bwana Siwa. Au sio? It's your boy Maestro hapa from the 9620 Entertainment.
Naam, naam.
Yeah, I'm here for the interview. Kama unavyoona vile. Au sio?
Sasa bosi wangu unaweza niachia ka freestyle kidogo litubariki interview. Unajua isianze kama vile ya kienyeji, ianze kama vile safari fulani hivi za mauzunguni Canada kwenda na kurudi. Tupigie freestyle hapo tuchangamke kiasi.
Yeah, au sio?
Sanga hivi kidogo.
Yeah, bwana Siwa ameomba freestyle hapa.
Naam.
Na kama hii freestyle yote yani inakwenda yani kwa mashabiki zangu.
Naam.
Shakuta?
Naam.
Mziki ndio kitu ninachopenda kufanya bro.
Exactly.
Yeah, rapping is culture.
Yeah.
Ndio natunza culture, au sio? Okay. Yeah. Kesho ni mbali ndio maana inabidi nifanye sahihi. Ni Mungu anayepanga na si binadamu, hatuna guarantee. Wengi wanakopi eti wanaforce wafanane na sisi. Kubwate mtabwate la tukikutana si waga mnatii. Maneno yangu kama gun nigga, kila napochana na wakil. Umbea mwingi nigga, weke mbali hapa kwangu leta tu my deals. Cause I gotta pay my bills. Yeah, I gotta get a meal. And I'm proud cause I'm independent, that's why ain't nobody tell me shit. Yeah, how many times do I gotta tell you niggas if you need about the money kwangu mie was it make sense? Na washangaza nazidi kuwakoroga na wadunga kwenye bikalafu kisha na watitrate. Yeah, I'm that young nigga with the motherfucking appetite, can't be full and to digest. Madem zao nazidi kuwacha pia vile na wa drive kazi hata bila kuwa na license. Hii ni bidii imepatana na opportunity. Young rich nigga mimi na bolt in infinity. Chef cook nazidi kuwapa meals paka wengo
Basi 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 basi. Huyo ni Boy Maestro. Mimi nakukumbusha tu kama hujaweka subscribe, weka subscribe. Sasa Boy Maestro, majina yake yani kamili yale nani, amezaliwa wapi, amesomea wapi?
Yeah, okay, jina langu mimi naitwa Bilal Said Rambo.
Yes.
Yeah, that's my real name.
Na kuzaliwa umezaliwa wapi Bilal Said Rambo aka Maestro?
Yeah, mimi ni mzao wa Likoni bro.
Likoni. Na umesomea wapi shule ya primary, high school?
Mimi shule nilosomea kwanza primary nimesoma hapa hapa Maji Safi.
Yeah.
Yeah, alafu secondary nikapitia pale Moi Forces Academy.
Yeah.
Yeah, that's right bro.
And ulijuaje kuwa uko na talent, yani unaweza andika, unaweza chana? Ni mtu alikujulisha ama ilikuja automatic tu?
Au sio bro? Wanamuziki.
Yeah.
Mziki bro, nilikuwa ni shabiki, tangu nilipokuwa mtoto nilikuwa nikiona wasanii wakubwa wakubwa wanavyofanya kazi zao. Au sio, ni pia mimi nikatamani one day pia mimi nisikike, au sio?
Na wewe ufanye. Yeah.
Sasa nikakaa chini tu siku moja back in 2019 ndo nimeanza nini kurekodi nini vitu vyangu vile, ushakuta 2019 vibe ikaniingia, nikaamua acha niandike kitu, andike kitu. Hapo ndo pale nikaja na ile ngoma yangu Maswali, kama ushisikia ile. Inaenda jina langu ni nani, ndo maswali wana niuliza, natoka sehemu gani, ndo maswali, unajua hiyo bro?
Yeah, nishaipata.
Yeah, by the way, that's my first song.
Okay, and yeah, umeniambia the first song ilikuwa ni Maswali. Okay, just tell me ile the feeling sasa uko mara ya kwanza studio pale, ushaandika kitu chako pale Maswali. Sasa uko studio kwa mara ya kwanza, nipe experience.
Yeah bro, waga inakuwa ngumu, si kitu rahisi.
Yeah.
Maana nilifika studio pale nikakutana na nilirekodi Thunder Sound.
Thunder Sound Records.
Yeah, nikakutana na Sheriff pale. Nikakutana na Kicks Gonga KJ.
Yeah.
Yeah, Kicks Gonga KJ ndo walinirekodi ile Maswali.
Yeah.
Sasa kufika pale ilikuwa ni ile bana, hawa watu wenyewe ilikuwa siwajui. Sasa ni ile bana ilikuwa na kiuoga fulani.
Yeah.
Lakini nikapiga moyo konde, au sio, nikakaza jonde.
Yeah.
Nikawaamulia kwa ni nini?
Yeah.
Kajipa confidence kama kiume ile bro. Nikapiga ile ngoma.
Okay, sasa their comment sasa pale usha record vipi, producer alikuwa anasemaje?
Bro, ilikuwa bonga la session.
Yeah.
They didn't believe that it was my first song that I ever recorded. Lakini ndo hivyo.
Ikatoka amazing, amazing. Okay, niambie na vipi kuhusu family walipojua umeingia kwenye mziki, maybe walikuwa wanatarajia huyu jamaa ni daktari wa kesho, huyu jamaa ni pilot. Leo ameingia kwenye mziki na unajua wazazi wetu wanadhana ya kuwa mziki ni wa wauni, mziki ni wa watu fulani hawajasoma. Okay, how was nani, ilikuwaje hiyo na family?
Mimi bro, alhamdulillah.
Shakuta kama ni kitu Mungu ndo amepanga, huwaga kinakubalika na kila mtu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi sijapata changamoto zozote kupitia familia yangu.
Yeah.
Kama mamangu alinikubali hivyo hivyo, babangu alinikubali, au sio?
Yeah. Yeah.
Wote walikubali nifanye mziki, na ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa kwa sababu ya support yao na dua zao.
Yeah. And vipi kuhusu kazi zako ile umesha record, maybe kuna kazi unafanya ama ni support inatoka nyumbani? Baba chukua hii hapa karekodi, baba chukua hii hapa kashuti video. Vipi, ni support inatoka nyumbani ama una hustle ndo unatafuta hela ya muziki?
Bro, sometimes kama kumekuwa kugumu, inabidi na hustle mwenyewe, au sio?
Yeah.
Hustle yangu ndo inalipia studio session zangu, yeah, the videos that I'm trying to produce, ushakuta vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah, kila kitu. Lakini pia nyumbani kuna sometimes ile pia anamueleza mzazi, anajua kweli huwa anatakikana kufanya kitu fulani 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 ile kumpromote, na sisi ndo familia yake, wana support bro.
Yeah. Yeah. Okay, and how about the neighbors? Watu wamekuzunguka wale wamekuwa wanakubeba vipi yani kama msanii wanakubebaje?
Bro, mimi wamenikubali.
Yeah.
Kwanza mimi napenda, unajua ningependa kusema nini? Yaani mcheza kwao hutunzwa, au sio?
Yeah.
Mimi napenda sana mashabiki zangu.
Yeah.
Kule nyumbani nini, majirani zangu wote wananitambua, ngoma zangu wanazisikiza na appreciate ile support yao wananipatia.
Okay. Okay, mpaka kufikia sasa hivi changamoto gani ambazo umekuwa ukikabiliana nazo kutokana maana na mziki? Kwa sababu umesema familia yako haijakupatia changamoto. So kuna zile changamoto zingine mbali na wazazi kuwa wako fresh, changamoto gani zingine unapitia kwa mziki wako?
Yeah, that's right bro. Changamoto ziko.
Yeah.
Changamoto ziko bro, industry ina matatizo bro.
Yeah.
Unaweza fika, inaweza kuwa wakati unakosa ile finance ya kwenda studio kulipia zile vitu kama hizi na hizi, ushakuta.
Sessions, yeah.
Yeah, sometimes nini unakwenda show, unapiga show bila malipo.
Yeah.
Lakini yote tunashukuru bana, tunasema nini, bado ni mwanzo, au sio? Siku zote mwanzo waga mgumu, lakini tunatarajia kule mwisho kutakuwa fresh na ile bidii yangu ambao niko nayo na Mungu pia, natumaini everything will be okay.
Mwanzo mgumu. Kutoka fresh. Yeah. Okay, hivi majuzi majuzi nimeona kazi yako moja pale iliandaliwa na director Marshall, alafu ulikuwa umeshirikiana na Fellow B Nyuki. I remember kama sikosei ilikuwa inaitwa Just for a Few. Hebu nielezee experience ya ile wakati mnaandika, mlikuwa pamoja ama ilikuwaje? Idea ilikuwa ya ile ya Just for a Few?
Yeah, Just for a Few ilikuwa ngoma nyingine maridadi sana.
Yeah.
Shakuta? Felo alinitafuta nini WhatsApp nini, na ni mtu pia tunajuana, au sio?
Yeah.
Akanishow bro, vipi? Nina kitu fulani fulani bana, mimi ningependa kufanya na wewe.
Na wewe.
Ningependa kufanya na wewe, au sio? Mimi nikamwambia vipi, kama vipi tuma tusikizie vile kuna kwenda. Akanitumia. Mimi nikapata mzuka nini, nikaandika kitu changu, tukafanya hivi na hivi, tukakutana studio, ngoma tukalirekodi.
Yeah. Yeah.
Na ndo kama vile unavyoona ile ngoma ni so touching, yani mimi napenda ile melody yake vile inakwenda. Ile by the way tuliandika sababu ya mayouth, yani kama vile ninavyosema just for a few, ngoma inaenda kwa youth, au sio? Yeah, that's the thing bro.
And mpaka kufikia sasa hivi labda Boy Maestro ameshoot video ngapi, amerecord audio ngapi?
Bro, kama ni audio ziko nyingi sana.
Yeah.
Mpaka siwezi sema, ushakuta?
Yeah.
Maana kila siku mimi ninapokwenda studio na rekodi. Ushakuta? Sema ni ile hazijakuwa released from the studio, ngoma bado ziko studio, yani vitu bado viko jikoni vinapikwa. Sasa vinaga pupa, ushakuta? Sasa ni ile
Nasubiri mnavipakua. Okay, Boy Maestro, pesa gani kubwa umepata kupitia njia ya mziki? Alafu hii unasema hii hapa hii pesa hii. Yaani kama sio mimi kuchana nisingepata hii hela. Pesa ngapi labda hiyo unaweza niambia?
Kweli bro, kwenye masuala ya pesa bado sijaona ile pay off ile fresh yani inavyotakikana, au sio? Ambao naweza sema naweza iconclude kwenye eti nikasema ni kiwango fulani fulani fulani, lakini yani na pesa nashika kutokana na muziki. Yeah.
And swali moja tu la kizushi. Is Boy Maestro dating?
Ah, bro, hilo tunasemaga kompyuta inasema not applicable.
Not applicable. Syntax error kwa calculator. Alafu kwa Google wanakwambiaje? Sasa udate unashikia Yesu Yesu tu yani.
Bado tunawaficha ficha.
Unaficha ficha.
Taki wamjue shemegi yao watatuibia mapema sana.
Okay. Na Boy Maestro, pengine ushafanya kazi na mtu gani ukasema huyu hapa, huyu nimefanya naye kazi, nime enjoy nani kazi zake ziko fresh, nimekubali kolabo yetu, pengine ushafanya na mtu fulani maarufu?
Bro, bado kolabu bado sijafanya na mtu yoyote maarufu kama vile mnavyojua ushakuta, lakini plans ziko za kufanya na ya wasanii wakubwa wakubwa, ya tukianza na Papalikoni nini vitu tunapokwenda kila mahali ya ala.
Yeah, one day. Yeah. Yeah. Okay, and nani tukisema katika swala la hiyo kufanya kolabo, pengine umemwangalia nani sana katika, tuchukulie tu, tuanze na Mombasa, pengine nani umemwangalia umetamani kufanya naye kazi siku moja?
Mtu mimi nilomwangalia sana nikimuita anajiita Icon Boy.
Icon Boy.
Icon Boy.
Where is Icon Boy?
Icon Boy bana ni Amarila kama unamjua.
Ah, Marila mzee Emoji Love.
Mzee wa Odaze.
Okay, ni kitu gani imekuinspire mpaka umetamani kufanya naye kazi?
Bro, he's a game changer. Au sio? Mimi kivyangu mimi namkubali kivyangu, au sio? Namheshimu kama kakangu mkubwa, anamheshimu kama mtu kioo, yani tunachokiangalia, nishakuta ya amefanya kitu watu wakamkubali. Ya ambao pia sisi tunaelekea njia hiyo hiyo, lazima pia tutafuatie mkondo huo huo.
Yeah, lakini unajua unanishangaza ukiniambia hey, is a game change, nani changer. Yeah, alikuwa anafanya vizuri sana. Lakini juzi kati nimeona sana kwenye mitandao ya kijamii watu wanasema oh, Marila amepotea, Marila amepotezwa na management. Watu wanasema ma comment, unajua sisi tukiwa Sharara tuko kule tutuangalia umbea ndo kesho tutafutie source. So wanasema amepotea, management imempoteza, hiyo unaionaje na yeye?
Bro, hayo sio yetu. Tuangalie yetu.
Yeah, okay. Swali la kizushi. Umekewa pale watu wawili, umekewa Susumila, umekewa na Chikuze. Hao ni watu wetu wa Mombasa. Umeambiwa uchague mmoja upige naye collab. Wewe unamchukua nani pale?
Mimi naweza mchukua Susumila bro.
Waweza, yani hujaamua kabisa, ni ile waweza tu lakini hujaamua.
Ah, so kwa ubaya bro, ushakuta ni ile bana, ni chance ikitokea yani.
Yeah. Yeah.
Maana yule mshikaji ana affiliation kubwa kwenye game sahii.
Yeah. Yeah.
Kama tunavyoona ni kila mahali ukifika nini kwenye ma Boomplay nini ma platforms kibao, Susumila iko juu, au sio? Na iko na management nzuri, na pia watu kama wale ukifanya nao kazi pia ndo unapata ile Yeah.
Yeah, ma move ma step. Okay, hao ni wasanii wa kiume. Tuje wasanii wa kike. Umekiwa Dasa, umekiwa na Jovial KE. Wambao piga collab. Andika kazi zako collab ndo hiyo. Wewe unamchukua nani?
Mimi namchukua Adasa bro.
Ah, wewe. Adasa. Okay, kitu gani kimekuinspire mpaka umesema Adasa na sio Jovial? Tukiangalia Jovial amepiga hatua kiasi, so Adasa anakuwa ndo ile yupo yupo anakuja.
Adasa mimi nampenda na kitu kimoja.
Yeah.
Adasa ni humble sana, ushakuta.
Yeah.
Alafu pia ni ile ile yani ni mtu yani pia ni unajua nafsi pia yani kipenda choro yani.
Kipendacho roho dawa. Boy Maestro anakuambia kipendacho roho dawa. Alafu katika kazi Jovial na Adasa, yeye amekwambia anamchukua Adasa. Usiniulize kwa nini amekwambia kipendacho roho ni dawa. Okay, Boy Maestro, which is the worst comment umepatana nayo kwenye mitandao ya kijamii? Yaani mpaka imekuwa imekunyima usingizi kwa muda fulani, yani unaikumbuka bado ilikugusa mahali.
Comment kuhusu nini bro?
Yeah, worst comment kuhusu kazi zako. Maybe mtu yule amecomment.
Yeah.
Yeah.
Yeah, bro, mimi nashukuru tangu nilipoanza. Yaani kila mtu mimi ananikubali.
Yeah.
Yaani nashukuru nyota iko bro. Ushakuta kuna ile bana huyu mtu fulani unajua tushaona watu wanakuwa wanapondwa nini, lakini bro mimi sijatokewa na hilo la kupondwa. Yeah.
Okay, and mafanikio gani pengine umepata kupitia mziki? Toa mbali swala la pesa, umeniambia bado haijakubali. So kitu gani chengine umefaidika kupitia mziki?
Bro, brandi pia imekuwa.
Yeah.
Mimi kujulikana, Boy Maestro kujulikana ni msanii.
Yeah.
Pia hilo ni fanikio.
Yeah.
Hilo pia nashukuru tu kwa hilo.
Tunasema jina lile Ya thamani ya Boi Maestro, jamaa anachana zaidi ya Shanuo.
Jina.
And so far katika tuseme mitandao hii ya kijamii, kwa mfano mtu anataka kazi na wewe, umenipata Instagram pale, Facebook, anakufuata direct ama kuna ma process fulani ya management anafaa kupitia?
Bro, mimi unaweza nifuata individually. Ya ukipitia kwenye mtandao yangu wa Instagram kule najiita Boi Maestro, BOI_maestro. Yo, katika social media zangu pale kama mfano Instagram nimeweka email address yangu, kuna namba yangu ya simu, unaweza ni chat pale direct chat ushakuta ya ambao tunaweza ongelea kuhusu kazi nini pale individually. Mimi sina shida na hilo kwa sasa.
Okay, Boi Maestro, tukiangalia East Africa ama ya East Africa nasema Kenya, Uganda, Tanzania. Nani amekuwa ni role model wako paka sasa hivi unakuwa unapiga kazi, lakini unamwangalia unasema yule, yani yule asingekuwa mingekuwa hata sina dira ya. Nani amekuwa role model?
Role model wangu mimi naweza mpa nani? Nani?
Ah, basi nipatie wawili maanake uko hanging, nipe wawili.
Wa kwanza Khaligraph Jones.
Khaligraph Jones. Yes bana, misiogopi.
Ya, yule mshikaji.
Okay, na nani mwingine?
Yule mshikaji ana bidii. Alafu tukienda upande wa Bongo kule 255, mimi namkubali Darasa sana.
255 kule. Darasa. Mzee, unasubiria embe chini ya mnazi. Bure utajipa kazi. Okay, mimi nakwambia subscribe, alafu anakwambia namkubali Darasa ile mbaya. Umenipata? And sasa okay, Boi Maestro. Katika hii ukiwa mida na malocation, manake na usha experience umeshoot videos kadhaa. Ukiwa location, issue gani unakuwa unaikumbuka sana inakupatia changamoto kule location na mafield yale?
Changamoto tunazozipata na location ni kule kutumia ile location. Naweza fika mahali mtu kashangaa tu, yani heta na kubania tu. Kaambua oh, sijui hapa sijui nani, sijui kuna mwenyewe, sijui nini. Ushakuta vitu kama vile pia vinatupa changamoto. Ushakuta ni hizo tu, lakini location ziko ni nyingi. Hasa ni ile tukiamua tule kusapotiana kama community, wakiamua tu kutukubali na kutupa ile vile vitu tuzifanyie kazi, itakuwa rahisi sana. Ah, bro, changamoto waga nyingi. Inaweza kuwa sometimes ile crowd ambao una expect itokee kwenye location, watu wanakulet down ama vipi, mambo kulipia location zile, mtu anakubana sana ile usitumie location kama ile, lakini mambo vile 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 huwa yanakuwa gani.
Okay, Boi Maestro, ushawahi kufikia tu kwa kata tamaa?
Ah bro, that's the only thing that I'll never do in my life.
Really?
No, I'll never give up in my life.
Okay, sasa unaweza niambia next move kutoka hapa, yani kuanzia leo hii ama kwa zaidi ya miaka 4 hivi, Boi Maestro tumuangalie wa aina gani?
Mi mazee, I see myself as a legend already. Shakuta, sha inspire wengi, shakuta hata sasa nikifa mi bora poa tu.
Shakuta.
Ushakuta sasa mimi bro na mipango kibao. By the way, this huu mwaka tuanze kama December hapo. I have a tour tunataka kuifanya hiyo ya events ya kazi ambayo tukawa tunapiga county to county. Yeah, tunatoka Mombasa tunakwenda Malindi, tunakwenda Kilifi, kote huko tunataka kupiga ma event ya.
Okay, big up, big up, big up man. Na okay, Boi Maestro ipo kwenye mitandao yote ama ni kwa baadhi ya mitandao? Pengine mtu anataka kutafuta pale kwenye mitandao ya kijamii. Anakupata hivyo Boi Maestro ama kuna jina lingine?
Hivyo hivyo tu bro, ukisearch pale inakuja vile BOI Maestro. Yeah, and by the way pia kuna kazi yangu mpya that I'm about to drop soon. Ya kazi yenyewe inajiita Sio Bure.
Sio bure.
Yeah, nataka niwaambie sio bure yani. Hapa nilipofika mimi sio bure wala ikuwa rahisi.
Okay. Boi Maestro anakuambia sio bure na wala haikuwa rahisi mpaka yeye leo kufika hapa alipo. Na mimi nakukumbusha tu wewe subscribe kama huja subscribe ili kichupa usikikose. Niite Professor Siweke bwana Kiaisha na hii ni The City Show na hapa tuko maeneo ya Talentos.
Ciao.